Hivyo jiulize, mtoto mzuri kama yule.
Ulishtuka.
Mwamba huyo au mwingine. Nikalike, nikaview, nikapita zangu. Nikaenda kwenye account ya DJ7. Nikamwambia mwanangu, umeona hii? Baba, tusidanganyane, tutafute hela. DJ7, acha maneno mengi. Kwa hiyo hapo ajue watu wanamfundisha maisha kwamba vitu vizuri utakiwa kuwa navyo wewe mtoto mdogo, kaa chini. Na yeye amtafute kuku wake anayestahili kuwa naye, aende naye yeye wapi slip B huko na C huko naye wakale bata.
Kuku.
Si wapo kuku kibao tu, unajikamata kwa unachinja.
Wanaangaliana kimahaba hao vijana.
Waangaliane kimahaba, washikane, wachumiane, wafanye nini? Tutafute hela. Mwanamke hawezi kuangalia tu macho ya kimahaba kama una hela. Ukiona mwanamke anakuangalia kimahaba hata kwenye dadala, ameshajua mtonyo upo hapa. Ndio anakulegezea mwenyewe, anasema yes, ndio unasogea, mambo vipi? Nge namba kidogo. Anatoa namba. Lakini amekukazia bana, kwa kwenda kumuibia hivi kwa dada, wewe sogea bana huko.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali.
E bwana, mambo ni mazito. Mambo yameshawekwa hadharani, yani mchele umemwagwa, kila mtu anaudonoa, au sio? Harmonize na Poshy, mahaba ni nje nje. Wengi mmeona na mmetoa comment au maoni fresh kabisa. Nikaona Dingano azungumze bwana. Ye bwana ni aje?
Fresh.
Kama kawaida.
Good kabisa.
Naona mwamba kamwaga mchele kwenye kuku wengi.
Sijajua anamaanisha nini.
Mchele umemwagika kwenye kuku wengi wanadonoa sasa hivi.
Wenye hela wanakula vizuri.
Wenye pesa
wanakula vizuri, na wenye hela wanajenga vizuri, na wenye hela wanatembelea mandinga makali. Mimi na wewe tupite huko.
Wenye pesa zao
wanakula matunda.
Wenye Okay.
na hepo. Mimi na wewe tutakula embe. Ndimu, ndizi.
Kwa hiyo Wenye pesa wanakula apple.
watu wanakula hepo. Waturuki wanakuambia wanahitaji. Waturuki wanahitaji maepo. Matufaa, tufaa. Kwa hiyo wenye pesa wanakula matufaa. Mimi na wewe tunakula matofali. Matofali.
Baada ya Harmonize bwana kupost hiyo video ambayo inaonekana hapo, DJ7 bwana aliandika hapa akasema kwamba jamani, naomba msinitagi. Mbona mnanitagi hiyo video? Hapo ni Slipway. Wamwachie Shilole na wafanyakazi wake walikuwa hapo juzi.
Sawa, na yeye aende. Pale sio Shilole tu. Ukiwa na hela unaenda. Na yeye aende. Mbona hajawahi kwenda na POSHY QUEEN? Hatujawahi kumuona sehemu yoyote na POSHY QUEEN. Huyo mwamba.
7.
Anajikosha tu. Ili mradi vinyimbo vyake vinane viende EP yake. Hana mipango. Sawa. Pale hajaenda Shilole tu. Pale yoyote hata wewe PTV unaenda ukiwa na hela tu. Unachukua mtungi wako ule, uko kwenye maji unaelea hivi kuna mtoto.
Slipway.
Hata wewe Slip B hela. Kwa hiyo jamaa yangu atafuta hela. Yeye mbona hajaenda naye pale pale, mbona hajaenda naye POSHY QUEEN? Hata picha moja ambayo imevuja POSHY QUEEN yuko na mwamba hamna. Kwa hiyo aache kujizima data, afanye kazi.
Kwa hiyo 7 hana hata picha na Poshy.
Hata picha moja. Atuonyeshe hapa. Atuonyeshe wapi amepostiwa. Sawa, Slip A, B, C, D. Wewe umeenda wapi? Kibada. Yeye ameenda naye wapi? Kwa hiyo anatakiwa atulie. Anatakiwa atulie, watu wamfundishe maisha. Kwa hiyo hapo ajue watu wanamfundisha maisha kwamba vitu vizuri utakiwa kuwa navyo wewe mtoto mdogo, kaa chini. Umenielewa sijui? Kwa hiyo huyu mwamba aache kujizima data. Sawa? Awaache watu wale bata, awaache watu wafanye mambo yao, mwisho wa siku wafurahie maisha. Na yeye amtafute kuku wake anayestahili kuwa naye, aende naye yeye wapi slip B huko na C huko naye wakale bata.
Kuku.
Si wapo kuku kibao tu, unajikamata kwa unachinja. Au wewe ukiwa mgeni kwenu unakimbizwa kuku unachinja. Mgeni kafika.
Kwa hiyo
ni achukue kuku wake ampeleke kule. Baba, tusidanganyane, tutafute hela. DJ7, acha maneno mengi. Kwa sababu mimi sioni huyu jamaa kama yupo mtandaoni sasa hivi. Kashapepea. Tulikuwa tunamuona kipindi kile na Harmonize. Wewe sasa hivi unamuona huyu? Mimi sijamuona kwenye post yote sasa hivi. Sijaona ana post mijumba mikali. Maana kipindi kile ana post iko Ulaya, iko wapi, iko wapi. Sasa hivi ana post iko Tegeta. Hawezi kupost.
Na kipindi gani post ndio anachukua watoto wazuri kama hao. Mwisho wa siku watu wazuri hawataki mijengo, hawataki post, wanataka hela. Mtoto ameshakwambia mimi napenda hela. Sasa ndugu yangu sasa atakufa maskini yule. Kwa hiyo bora tu alivyopigwa chini. Bora tu alivyosogezwa. Sawa? Kwa sababu tungemwonea huruma baada ya miaka miwili mbele. Mwisho wa siku changieni, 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 hatutaki sema mambo haya. Mnapata pesa mnang'ang'ania ukaa na vitu vikali kama hivyo. Wewe mwanamke kama anapenda, huyu mwanamke anapenda hela. Ukikaa naye ndani ya miezi 6 tu umefilisika huyo.
We.
Alafu kesho na kesho mnichangie, mimi sina hela. Una hela vipi? Umetafuta hela mkula mwanamke? Kwenda. Tuache tufanye maisha yetu. Kwa hiyo haya mambo yanayoendelea sasa hivi mtandaoni, PTV yaache kama yalivyo. Harmonize mnajua ni mtu aina gani? Ni mtu ambaye anapenda nini? Sawa sijui. Kwa hiyo tukisema hapa tuanze kumzungumzia Harmonize hapa tutakesha hapa. Umenyelewa? Hivyo jiulize mtoto mzuri kama yule. Ka, say. I say, tutafute hela ndugu yangu. Babu. Oya. Kwa nini nilivyoona tu chwa mi, mbona ghafla hivi?
Ulishtuka?
Mwamba huyo au mwingine?
Au ukajua labda ni Rick Ross ama DJ Haridi nini? Wanyamwezi wenyewe. Wakina Drake.
Mimi nikajua Drake. Nikicheki mjomba Kimbulu. Mama yangu nikicheki huko Poshy Queen. Mimi nikapita wa. Nikalike nikaview nikapita zangu. Nikaenda kwenye account ya DJ7. Nikamwambia mwanangu umeona hii?
Ulimwambia 7 kwamba vipi?
Umeona comment yangu chini bwana. Umeona hii hapo ninacheka hivi. Basi itabidi ucheke sasa.
Kwa hiyo ulivyoona Harmonize ameposti ukacheki cheki alafu moja kwa moja ukaenda kwa DJ7. Ukacomment pale kwamba mwambo umeona?
It's a story. Maana it's a story ukicomment ndio inaona chap. Ukienda huko ataangalia kesho kutwa.
Ulienda kumchokoza 7.
Kumchokoza vipi? Namwambia atafute hela, namkumbusha baba yake atafute hela. Ndio maana nimwambia umeona hii? Tutafute hela, imeisha hiyo.
Okay.
Kwa hiyo kama ameiona basi funzo.
Kwa hiyo unaona kwamba Harmonize amemkomoa 7 au sio?
Sio kukomoana, tutafute hela. Kwani kukomoana? Kula sio kukomoana jamangu. Hela.
Kwa hiyo ni kwamba mchawi ni pesa tu.
Basi. Ukiwa na hela ndugu yangu hata Nicki Minaj anashuka hapa.
Umesema?
Ukiwa na pesa unampeleka slip wewe huko unakula naye bata, anakusema bwana mwamba huyo. Hela pale, bila hela uendi pale.
Kwenye boti upande pale.
Kidimbwi pale. Wafikia element pale. Pale baharini ndugu yangu. Hamna mti, hamna nyumba. Uko wewe na Poshy Queen tu.
Shika na shika.
Bata. Pale ndugu yangu hamna nyumba wala mti wala ndugu wala familia. Pale uko wewe na maji na Allah tu basi. Lolote linatokea hapa. Sasa yeye aenda na yeye Poshy Queen wake kama ana hela.
Wengi wanaona Harmonize kama anachezea pesa hivi.
DM zao zimejaa watoto wazuri kibao.
Kwa Harmonize.
Harmonize, Diamond, Alikiba, DM zimejaa watoto wazuri kibao. Ajibu asijibu anataka yeye tu. Apige simu wapi, ajibu wapi, anataka yeye tu. Wala hatumii hela. Watoto wanakuja DM wenyewe. Nikaja kwenda genge hapo. Basketball kidogo. Angalau siku moja tupumzike. Wao, sio yeye. Mimi na wewe ndo tunahangaika kwa watu wazuri huko. Ila baba mwenye hela hangaiki na watoto wazuri. Wenyewe wanakuja. Mondi hapa akiwasha viete zake tatu tu. Tatu za kibi kwa Coco Beach kule. Wanajaa kibao kuna viete. Akifungua mlango anaingia wenyewe.
Kuku.
Wala semi jo jo. Kuku anaingia wenyewe. Unajua kuku asubuhi ukimfungulia, jioni anarudi mwenyewe kwenye zizi hivi. Anaingia kati. Anakula maisha anapita hivi. Kwa hiyo wenye hela mastaa watumie hela kwa wanawake, chukua hicho. Mimi na wewe.
Una hela wewe?
Cha kwanza hicho.
Una bei gani?
Star ulizo una bei gani? Star aulizo una hela wewe? Una bei gani? Kila kitu kinaonekana mtandaoni.
Wewe star.
Mimi na wewe.
Dingano una hela wewe? Una 300,000.
Mimi kupa 300,000 mpuzi.
Kwa hiyo maskini akitongoza lazima aulizwe una bei gani? Unaishi wapi? Una nyumba? Una gari?
Mwanamke wala kuuliza una nyumba wala una gari. Mwanamke anataka hela. Mpeleke hotelini, mpeleke guest, mpeleke wapi? Dola hipo. Wala hataki nyumba yako wala gari yako. Ila cha kwanza,
una hela wewe?
DM hiyo. Nazo.
Bei gani?
Kiasi kadhaa njoo.
Sawa, nataka hoteli 50,000 40,000.
Anachagua yeye. Njoo. Sasa mdoo uwe na hela. Uwe na hela wewe. Hoteli 50,000 utalala wewe.
Kiyoyozi. Na mwanamke anataka apigwe kiyoyozi muda wote, apige picha selfie, akawalingishia wenzake. Sio mpeleke guest uchwala.
Guest za wapi na wapi huko Simba.
Anataka mpeleke hotelini ghorofa moja, ghorofa mbili. 70,000 kulala laki.
Kwa hiyo Posh kama guest za Temeke wapi hawezi kuingia.
Wapi? Posh. Posh Kilimanjaro ile. Wa Serena ile. Baba vipi umpeleke guest yule? Unampeleka hotelini. Kitana bedi wote nini?
Kwa hiyo zile level ni za hotelini.
Zile? Ah ah. Sasa level za ghetto zile. Umpeleke kwenye kunguni yule. Kama DJ7 watu wamempunguza. Mambo maneno tu tuache kidogo. Mimi nimeshatafuta hela sana huko. Nimeshajitengeneza sana, nimetumia dola huko. Wewe hela una unanipeleke mimi guest. Nipeleke hotelini, nenda kwa lift. Chwa. Chumba hapa na kule hotelini. Sasa unaona mtu yule. Umpeleke guest chumba kinye chote sikindani yetu. Peleka hotelini hapa na Mbagala kuku. Anajimoya moya yetu hapa. Kwa hiyo vitu kama vile waacheni wenyewe.
Sema wanavyoangaliana, ukiangalia macho ya Harmonize na macho ya Posh Queen, wanaangaliana kimahaba hao vijana.
Waangaliane kimahaba, washikane, wachumiane, wafanye nini? Tutafute hela. Mwanamke hawezi kuangalia tu macho ya kimahaba kama una hela. Ukiona mwanamke anakuangalia kimahaba hata kwenye dadala, ameshajua mtonyo upo hapa. Ndio anakulegezea mwenyewe, anasema yes, ndio unasogea, mambo vipi?
Poa.
Nge namba kidogo. Anatoa namba. Lakini amekukazia bana, kwa kwenda kumuibia hivi kwa dada, wewe sogea bana huko. Ndio maana kwa tutafute hela. Mimi mwenyewe sometimes kwa dada sasa kupanda kwa sababu gani? Dharau. Umekaa mtu mzuri mmekumbatiana hivi. Wewe nataka mambo hayo. Bwana chukue bajaji mimi elfu 3 yangu tu na fedha zangu nyumbani. Naepusha vitu vingi huyu.
Wewe pesa ndio kila kitu. Pesa inavunja milima.
Mbona hali hayo? Tutafutani hela. Sio Harmonize tu. Sio Diamond, sio Alikiba. Na wasanii wengine wote watafute hela ili waishi maisha mazuri. Raha ya msanii aishi maisha mazuri kama Harmonize.
Raha ya msanii.
Kila unachokitaka unakipata kwa wakati. Umeona sasa? Vitu vimetoka upande wa pili vimeenda upande wa pili. Hela. Ukiwa na hela kila unachokitaka. Sawa?
Nimeona pale comment ni nyingi kwamba Harmonize bwana amezima kelele zote mjini. Noise Harmonize kashazipunguza mjini hapa, anavuma yeye tu.
Harmonize kama maji ya kunywa. Sawa? Kila nyumba, yani kama maji ya kunywa. Kila nyumba maji yatakuwepo. Utagandikia udongo, utaosha nguo, utakunywa, utapikia chai, utafanya kila kitu. Hebu angalia alichokifanya Harmonize. Ile ngoma imetoka juzi. Jana. Juzi saa sita na nusu maana yake si jana. Si ndio? Angalia huu mji ulivyotulia. Mji kimya. Kimya. Mji umetulia, mji uko kimya. Na hizi mvua hizi mashallah. Amani kabisa. Tunakunywa maziwa kwa amani sasa hivi. Maana ilikuwa kelele hapa katikati. Ila Harmonize aka Marioo wametuheshimisha na 2024 kwa mara ya kwanza tena.
Sawa.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali.